Five Select still going on. Tumeanza wiki vizuri and I hope tutamalizia vizuri, si ndivyo? Super Monday ya Five Select, na thank you kwa kuangalia show.
Yep.
It's every Monday to Friday time kama hii, I mean namaanisha saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. That's the time we end up. Hii ni kwa wale watu ambao hawapendi kujali hali yao ya kiafya. Hii ni dongo letu la leo. Mimi nashaurigi watu, let's say uende hospitali ukapime in case unajisikia hali yako sio nzuri, au sometimes kama tu kujali afya yako unaenda kufanya check up hospitali, au kula vyakula ambavyo vinajali afya yako, sio unakula tu junk food every single day. Huwezi kupika vyakula, let's say mboga za majani au matunda au ukanywa maji ukajali tu afya yako. So hii inahusu kwa kila mtu ambaye hajali afya yake, na let's say wanashindilia mavitu ambayo yanaharibu afya yao in terms of like say too much smoking, too much drinking, kemikali unaopaka kwenye mangozi yao kwa ajili ya kujichubua pia ni inaharibu afya yako. So kujaribu kupenda afya yako more than anything else, right?
Yep. True that, easy, simple as that. Ambayo unabidi ujue na uelewe kinoma noma.
Yeah.
Time hii hapa kupitia Five Select.
True.
Oi, tunakinukisha usio wanangu. Tuko na wageni pia studio time hapa. Nadhani ni time ya wewe kuweza kufahamu kina nani, yanamaanisha ujitambulishe kwako uweze kuwajua na kuwatambua na kilicholeta studio ni nini haswa. Tuanze kule.
Yo, mi naitwa Bushman. Bushman nafanya music, natokea Dodoma. Mi natokea Dodoma na presenting Kuungu.
Okay.
Maskani kwa kina Big Bon Night.
Yep.
Okay.
Yeah.
Bushman.
Karibu Five Select.
All right, true that. Hapo.
Yeah. Nataka nijitambulishe, lakini ningeomba kidogo nijitambulishe kwenye beat kwa sababu nafikiri nitajitambulisha vizuri kwa sababu nilikuwepo way back ila nimekuja kwa design tofauti. Kwa naomba huo mdundo hiyo hiyo.
Unahitaji beat au Alright, poa.
Yo. Z. Yo. Wanasema sina young killer, what a young D, mini disaster killer, disaster D, disaster. Mtwara sili ndo continent, pole kanti boy, leo mkutana na planet. Sitoke bondeni na niko peace na wazulu, legeza ni waficheni kama kesi ya lulu, sijifishi upeni nasibu anile kulu, wabishi pisheni ili ni hesabu kama ushuru. Sio mwema na nina mtoto sahidi muhuni simjui lema na natoka magharibi, jifunze kusema so kutema mpokoloe so kila Chadema, basi naongozwa na okay, kwetu si Mtwara mawakara wa korosho, biti na ipa msara kanya para dai posho, tenda kwa ishara kakipara chenye jasho kepapu kamusi, basi Lord ni bwana macho.
Okay, true that, true that.
Yo.
Jitambulishe bro, au utaendelea tu mpaka.
Bana, fresh. Bana, mimi naitwa Zasta. Zamani nilikuwa naitwa Disaster, sasa hivi naitwa Zasta, ZASTA.
Nimekuwaje from disaster to Zasta? What happened?
Ya, kwa sababu kulikuwa na a lot of disasters, unajua kila mtu anajiita disaster, disaster. Mimi nikaona so issue kwa sababu nafanya muziki wa kwangu, ngoja ni change team name kutoka kwenye disaster to Zasta. Na Zasta pia ina meaning.
Kwamba
Zasta na maana zishe star.
eh?
Zishe star.
This is a star
A star.
You mean this
Yeah.
au
is a star?
Yeah.
this is a star.
Okay.
So ikitokea wakatokea Zasta wengine tena, utachange tena bro?
Na tunahama.
No, siwezi kuchange kwa sababu nafikiri nitakuwa nimetengeneza kitu fulani hivi ambacho Watanzania wengi watakuwa wanafahamu Zasta ni nani.
Okay.
Lakini way back nilikuwa bado niko idle, kwa hiyo nafikiri ingekuwa ngumu sana compete na Zasta, disaster wengine.
Ikitokea hujatengeneza hicho kitu ambacho Tanzania tayari itakuwa imekielewa, akatokea Zasta mwingine akafanya vizuri zaidi yako, utachange tena?
Cause kujiita Vasta ni kitu cha yani hivyo naweza nikajiita Vasta.
Reason sio tu kwa sababu ya wingi wa watu, reason pia ni kwamba jina lenye nature ya disaster, you know, disaster it means sio kitu kizuri pia, japokuwa watu wana kifigure out kwamba ni kitu kizuri, lakini disaster ni kitu kibaya, majanga. Kwa hiyo nikaona sio nzuri. Kwa hiyo Zasta nitabakia kwa Zasta. Hata akitokea Zasta atakuwa ni Zasta mwingine wa namna nyingine nafikiri.
Kuna mtu anaitwa China Temper. Yaani temper ina maana kwamba hasira, yani muda wote anakuwa yani yuko so hyped na hasira. I don't think kama hiyo ni tatizo baya.
Kuna watu wanaitwa bacteria. Kuna watu wanaitwa msaga sumu.
Na bado anafanya vizuri tu kwenye muziki. Exactly. Msaga sumu, imagine.
Yaani yeah, imagine.
Lakini mimi
Dudu baya. Hebu imagine.
Na bado amefanya fresh tu kwenye game.
unajua ina depend lakini pia na attitude ya mtu. Mimi niliona hilo jina halijanifaa kutokana na background yangu, mambo yalionitokea, kwa mambo yaliyotokea hapo katikati, nikaona yeah.
Yeah. Yeah. Okay. Wakati una freestyle. Is it me T-boy ama kuna some words alikuwa anazimeza?
Yeah. Pardon?
Yaani kama kuna maneno mengine ulikuwa kama vile umeyameza au yamalizii, sio kila Chadema inaongozwa na afu.
Yeah, kuna yeah, sio vizuri
Ni were you freestyling ama ni mstari ambao ulishaandika before?
kuna baadhi niliandika, kuna baadhi nime freestyle hapa, ndio maana nikaomba nijitambulishe kwa watu. Kuna nyingine ilikuwepo kichwani, lakini pale kwenye Chadema na nini na nini nikaona unajua mambo ya siasa.
Umebadilika kipi haswa?
Aina ya uimbaji wangu.
How yani? Kwa sababu bado ni rap ile ile tu.
This is freestyle, lakini muziki wangu ni tofauti. Nataka nifanye hii kuonyesha watu kwamba huyu mnayemuona hapa ni yule ambaye labda mlimzoea kule.
Okay, muziki ambao tunauona leo ni wa aina gani?
Ni commercial naweza nikasema, japokuwa ni rap, lakini rap ya modern tofauti na ile ya zamani.
All the way from Dodoma. Kuna wasanii wengi sana ambao wanatoka Dodoma lakini mileage yao inakuwa haina nguvu sana kuweza kufanya vizuri. Kwa nini?
Ni kweli, unajua kama wa Dodoma ukibaki Dodoma utabaki kuwa Dodoma, lakini ukijiongeza kuja town basi mambo yanaenda kama hivi. Namshukuru Mungu, Bushman leo niko 5 Select, ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo kuniambia kwamba wasipokuja huko hawawezi kufanikiwa.
Harakati ziko mjini mama yangu. Harakati ziko mjini.
Why Bushman?
Bushman, mi nimezaliwa kijijini, ndio maana nikajiita Bushman. Yeah.
Kwa hiyo tukisema twende mjini na maisha yetu yatabadilikia mjini, tutabadilisha au tabaki?
Maana nakumbuka Wizkid naye ametoka kijijini Ojuelegba, lakini hajajiita Bushman. Yani
Hasa yeye alivyojiita Wizkid ni Wizkid, mimi nimejiita Bushman kutokana nilikuwa napenda kuvaa, yani nilivyokuja town nilikuwa navaa vitu vya kibush bush, kwa hiyo akatokea mtu akaniita Bushman. Nikaona hili mbona jina zuri, kwa nini silichukua?
Hautokuja kulikataa ili baadaye kwamba muziki umetoboa,
Hamna.
tuko international.
tuko mbele Marekani, alafu wanatuita pale mbele kuchukua award yetu. We are calling out Bushman. Watu eh? So this guy is Bush, eh? We got man.
Afu anatokea anavaa let's say Air Max, sio amevaa vitu trending, tutakuangalia yaani tutakushangaa.
Modern Bushman.
Town nasema kumenibadilisha, ni tofauti nilivyotoka Dodoma.
True that. I like that though. Standing up to your name.
It has to.
Tufungue safe ili tuweze kudondoka na mchongo wetu time hapa.
Inawezekana ukawa na marafiki wengi sana, lakini you have to make sure hivi vitu saba ninavyokuambia sasa hivi viko ndani ya marafiki zako. Cha kwanza, you have to make sure marafiki zako ni wa kweli. Do they speak the truth? Wakiwa na wewe, wakikupa compliment, wakiwa wanakupa ushauri au nini, are they true? So angalia hiyo kama point ya kwanza. Point ya pili, watakuokoa pale kwenye shida. Kwa sababu watu wengi wanakusema rafiki ni mtu gani, wanakuambia rafiki ni yule mtu katika shida na raha. So angalia katika shida pia watakuokoa. Maana kuna mtu anaweza kawa na wewe kwenye shida lakini asikuokoe, yani yuko pale tu kwa ajili ya kusupport lakini hakusaidii. So pia angalia hilo swala. Kingine ni kwamba wanakuheshimu. Sio yule mtu ambaye huwezi kumwachia hata demu wako ukakaa naye yani dakika mbili tu lazima a misbehave. So ni mtu ambaye anakurespect kama wewe like huyu ni rafiki yangu mwanangu, mimi siwezi kufanya hivi, siwezi kuvuka mipaka and stuff like that. So kitu kingine pia wanakutia moyo when you're about to give up au unakaribia kukata tamaa katika maisha, katika masomo, katika nini, kuna yule rafiki yako ambaye anakuambia don't give up, kazana, usife moyo, maisha yako hivi, yani mtie moyo. Kwa hiyo angalia marafiki zako wanakutia moyo, then you should know huyu ndio true friend. Kitu kingine ni yule ambaye anategemewa. Let's say hata ukiwa hospitali sasa hivi ukimpigia simu unaweza kusema mimi namtaka rafiki yangu aje nisaidie hapo hospitali kwa sababu najua naweza nikamtegemea na akanitake care vizuri. So kuna yule ambao rafiki gani unaweza kumtegemea. Alafu mbili za mwisho ni wale ambao ni waelewa, ambao ukimweleza kitu hata kama wewe mwenyewe unajua unachomueleza hakina sense sana, lakini anakuelewa, anakuchukulia kwa mapungufu yako na wala hakuoneshi kwamba wewe ni mdhaifu au vitu kama hivyo. Alafu cha mwisho of course, wanaokuomba sawa na wanavyokupa. Let's say mimi huwa kila siku nakuombaga msaada wa kitu fulani, lakini ukija kuniomba kitu kama hicho mimi siwezi kukupa. So angalia watu ambao wanakuwa ni equal, kwamba ukiombaga hiki na wao wanakupaga the same thing, yani wako very familiar with what you want na wako very willing kukupa kile ambacho unahitaji. Friendship ni very sensitive, so jaribu kuangalia vitu kama hivyo, alafu make sure they're all good. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi of course lazima tutapiga story na Mabushman na Mavast, eh?
Super.
Monday!
5 Select.
Super Monday!
Welcome back. After that short break, tumerudi tena mjengoni kwa kuzidi ku kill time like nobody's business. Show ambayo iko one time hapa ni 5 Select show ambayo inakwenda make headlines kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakosaje kwa mfano? 5 days of good entertainment, good music and good everything in one box.
True.
Night. Tuko na wageni bado tunazidi kupiga nao story pia kuweza kuwafahamu zaidi kabla hujapata nafasi ya kutazama aina ya muziki au ngoma walizokuja nazo kwa siku ya leo.
So Bushman, na muziki uliotoa sasa hivi unaitwaje?
Yeah. Mimi nimeacha ngoma inaitwa Kibiliti Ngoma.
Kibiriti Ngoma.
Yeah.
Ikiwa inamaanisha nini?
Kibiriti Ngoma mule nimeimba mbona nimesema msichana ambaye hajatulia, yani mwanamke mapepe.
Ah, okay.
Yeah.
Huyu msichana mapepa yuko kule bush au ulikuja kukutana naye huku town?
Town ni town tu Kibiriti Ngoma.
Okay. Press play guys, tuangalie Kibiriti Ngoma.
Hujawahi?
Na sidhani kama itakayotokea.
Ah, tunaweza tukakutengenezea buktadera fresh code fulani amazing.
Na. Na.
Unataka? Hata tukikubunia kibukta cha jeans hivi kikali, ki hot pant kikali, si ndio, na bonge moja mtisheti nini juu.
Hot pants sawa. Wow. Siwezi vaa hiyo na t-shirt.
Sasa ndio buktadera.
Napenda kubanwa banwa, yaani nipende labda na crop top.
Tutaibana hiyo t-shirt na yenyewe, yani imradi ivuke kidogo Ah, basi haitakuwa buktadera tena hiyo.
Alafu tunaikata hivi tumbo iwe.
Okay, sawa. Ngoma ndio hiyo hapo, Tony Breezy design kama amekutengenezea kichupa ambacho kiko poa sana kuanzia rangi na nini na meshe zote.
Ah.
So huu ni muziki kama nikiusikiza kwa mbali hivi naona kama kisingeli, lakini umerap hivi mule ndani
Singeli, yes.
Yeah.
au
Ni kweli ni hivyo. Ni ulitaka kuwa kisingeli, idea haikuwa kisingeli, idea ilikuwa kitu kingine, lakini unajua unapofika studio kuna zile vibe. Producer akajikuta anapiga beat ambayo alikuwa anataka copy beat ya YC sijui, lakini akajikuta anagonga kitu kama kile. Kwa hiyo basi tukachezesha ikawa hivyo, lakini idea ilikuwa rap kabisa na ilikuwa hata
Aha.
Umemshirikisha mwana mule ndani, lakini sijaona akifanya chochote yani, kaimba kidogo sana yani.
ya. Ndio hivyo yani,
Kulikuwa kuna haja ya kumshirikisha kweli, maana umemaliza kila kitu mwenyewe.
Yeah. After
hakukuwa na haja, lakini kulikuwa na gap kwenye verse yangu. Sasa na yeye alikuwepo studio. Unajua unapokuwa studio ni sasa, unapokuwa club ukipata mzuka ndo una dance, hata unapokuwa kwenye mpira unapoona nafasi ndo unafunga. Kwa hiyo jamaa alikuwepo studio na press ilikuwepo imebakia. Kwa hiyo tukaona sio kesi, yeye akifanyia kama kibridge tu, afu nikapita na verse ikawa hivyo.
Kabla tujaenda chemba, kwa nataka kuniambia maamuzi yako unafanya kwa vibe. Kwa vibe mshikaji yupo studio nini? Ah, ingiza tu, fanya haya twende.
Weka tia vesi.
No, haipo hivyo. Unapotoka home unatoka na complete set kwamba bana mimi naenda kufanya hiki kitu, lakini unapokwenda kule unapokutana na producer anapoanza kugonga instrumental pale, kuna idea lazima ibadilike, lazima ichange, kuna kuwa na motion nyingine tofauti. Kwa hiyo lazima ukubaliane na situation ya wakati huo, hata kama wewe uliandika nyimbo nzima, lakini sasa hii nyimbo anatakiwa akae huyu, vipi anaweza kufiti, basi tunaachia na kwa.
Okay.